Tulifanya makosa, na unapocheza na timu kama Al Ahly ukifanya makosa lazima watakuadhibu. Tulifanya kosa wakatuadhibu, na sisi tulipata vile vile walifanya wao makosa tukapata nafasi tukashindwa kuzitendea haki, lakini ndio jinsi ilivyo football. Na bado naweweseka, bado mpaka sasa bado naweweseka sana.
Kama uamini amini.
Siamini kwa sababu leo ilikuwa sisi hapa kwetu Lupaso at least tupate magoli hata mawili au matatu. Kwa hiyo unapotaka kupata magoli mawili matatu lazima uingize wale wachezaji wako ambao kama forward zako ambazo unazitegemea. Kwa hiyo nilitegemea nikimuona Mjomba Jobo, nikimuona na Fred, lakini sasa sikuwaona mpaka dakika za mwishoni ndio nikaja kumuona Jobo. Na unapocheza na Mwarabu lazima uwe na wings ambazo za kukimbiza, na ndio maana hata alipokuja baadaye kuingia Kibden, kuja kuingia Konde Boy, tuliona wale muda mwingi sasa wakawa wanarudi kinyume nyume. Lakini awali ya yote tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo, bado mechi haijaisha. Tarehe 5 tunarudi kwao. Itategemea mwalimu naye ana mbinu gani mbadala. Kwa hiyo na imani mashindano bado hayajaisha, mechi bado haijaisha, pamoja kwamba mbwa mkali kwao. Hawa na sisi tushazoeana. Mara mwisho mechi ya mwisho hapa kwetu tutoka sare ya 2-2, tukaenda kwao ikawa 1-1, na hapa leo goli la mapema wametupiga dakika ya 4 lilituchanganya, lakini kikosi changu kilikaa vizuri baadaye, lakini ndio hivyo. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana, na ukiangalia hizi roborobo tushazichoka. Kwa hiyo target yetu tuende kwenye nusu. Sasa mengine haya yanapangwa na Mwenyezi Mungu, kama hajapanga basi anakuwa huwezi ukayalazimisha kivile.
Nafasi ni kama zilitengenezwa nyingi sana, lakini kugeuka kwa magoli ndio ilikuwa shida. Pengine wachezaji unaamini kuna uchovu au kuna kitu pengine kilipelekea hili.
Hii nafikiri mwalimu mwenyewe ataenda kuyafanyia kazi.
Na leo mlicheza bila mshambuliaji tangu mechi inaanza bila namba 9.
Hapa kidogo ndo nilipopatwa na kigugumizi.
Kwamba kwa Fred yupo amesajiliwa, Job amesajiliwa, dirisha dogo.
Hapa ndo sikuelewaelewa kidogo, ndo nilipokuwa na ukakasi. Sikujua mwalimu alikuja na mbinu gani, kwa sababu target yetu wana Simba wote, hasa mimi mwenyewe binafsi mzee wa mipasi milioni, nitakaye mechi niimalizie hapa hapa Lupaso. Kwa hiyo huwezi kumaliza mechi, lazima uwe na forward yoyote ambaye mmoja wapo. Lakini nikaangalia sikuona, sikumuona Jobe, sikumuona Fred. Sasa sikujua, lakini labda ndio mwalimu mbinu zake. Sasa siwezi jua, haya mengine namwachia mwalimu, lakini ndio hivyo nimepoteza. Japo mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuruhu.
Nafasi unaiona ya kule Cairo?
Bado naiona. Waarabu bado naiona, nafasi bado naiona, na kiamini kikosi changu chenyewe kinajua. Kwa sababu mimi katika kumbukumbu zangu Simba hapashi kukata tamaa. Katika mnyama Simba asilimia 75 huwa na struggle, asilimia 25 huwa na win. Katika mashindano kama ya kimataifa sisi tushawahi kufungwa goli 4-0 hapa hapa kwetu, lakini tukenda Zambia tukafunga goli 5. Kwa hiyo hii mwalimu nafikiri atayafanyia kazi na anajua. Kwanza nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports.